Bwana msanii Jay Melody akiwa ni miongoni mwa wasanii wa Bongofleva wanaosikilizwa zaidi mtandaoni na akiwa tayari ameshinda tuzo, ametoa album pamoja na kuandika na kutengeneza nyimbo zake kubwa na za wasanii wengine. Hebu leo twende deep kidogo na tumfahamu Jay Melody. Aliyekuwa msimamizi wake kimziki pale Tanzania House of Talent THT, marehemu Ruge Mutahaba ndiye alimpa jina la Jay Melody likisadifu umahiri wake katika uimbaji, kazi iliyompatia umaarufu, mashabiki na fedha nyingi. Jay Melody akiwa miongoni mwa wasanii wa Bongofleva wanaosikilizwa zaidi mtandaoni, tayari ameshinda tuzo, ametoa albamu pamoja na kuandika na kutengeneza nyimbo zake kubwa na za wasanii wengine. Mfahamu zaidi Jay Melody kwa haya mambo 10 nitakayoenda kukuambia. Jambo la kwanza ni kwamba tangu ameanza muziki, Jay Melody ameshinda tuzo moja ya muziki Tanzania, Tanzania Music Awards, katika kipengele cha wimbo bora wa mwaka 2023, na wimbo huo ulikuwa ni wimbo wa Nakupenda, huku akitoa albamu moja iliyoitwa Therapy mwaka 2024 yenye nyimbo 12. Hilo ni jambo la kwanza ambalo unafaa umfahamu nalo Jay Melody. Jambo la pili ni kwamba Jay Melody alitumia dakika 10 tu kurekodi wimbo wa Manu mwaka 2023 alioshirikishwa na Fina ambaye ni mshindi wa Bongo Star Search BSS mwaka 2018 na mshindi wa tuzo 4 za Tanzania Music Awards kwa misimu miwili iliyopita. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni kwamba hadi sasa wimbo wa Jay Melody Nakupenda ambao aliutoa mwaka 2022 ndio wimbo wa pekee wa Bongofleva ambao lyric video yake imesikilizwa zaidi kwenye mtandao maarufu wa YouTube kwa muda wote, ikiwa na views zaidi ya milioni 33. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne ni kwamba Jay Melody ni msanii wa 13 Tanzania kufikisha wafuasi ama subscribers zaidi ya milioni 1 kwenye mtandao maarufu wa YouTube, akiwa ni mmoja wa wasanii wachache waliofika namba hizo ndani ya muda mfupi, akiwa amejiunga na mtandao huo Disemba tarehe 9 mwaka 2017. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano ni kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii wa kwanza kupata wafuasi milioni 1 kwenye mtandao maarufu wa YouTube, kisha akafuata Harmonize, alafu akaja Rayvanny, tukamuona Mbosso, akaja Zuchu, akafuata Alikiba, kukaja Lavalava, akaja Nandy, tukasogea sogea hapo tukamkuta Marioo, tukaja tukampata Aslay, Rose Muhando, Jux, alafu pia sasa Jay Melody. Utakumbuka Diamond ndiye msanii anayeongoza kwa kuwa na wafuasi wengi zaidi YouTube Afrika, akiwa na wafuasi zaidi ya milioni 9.2, huku akiwa wa pili kwa kutazamwa, ambapo ametanguliwa na Burna Boy, the African Giant kutoka Nigeria. Hilo ni jambo la tano. Jambo la sita ni kwamba mnamo Septemba mwaka 2023 Jay Melody aliandika rekodi kama msanii wa kwanza Afrika Mashariki kufikisha streams milioni 200 katika jukwaa la Boomplay bila kutoa album wala EP. Wasanii wote wa Bongofleva wenye streams zaidi ya wasanii wote wa Bongofleva wenye stream zaidi ya 200 kwenye Boomplay ambao ni Diamond na Rayvanny, Harmonize, Mbosso, Zuchu walishawahi kutoa album au EP kabla wafikishe namba hizo, ila Jay Melody alifikia huko bila hivyo vitu viwili, hakuwa na album wala EP. Hilo ni jambo la sita. Jambo la saba, Billnass alishinda tuzo yake ya kwanza ya Tanzania Music Award baada ya kutoa wimbo wake wa Puu mwaka 2022 akimshirikisha Jay Melody, ambao ndio ulimwezesha kushinda kipengele cha msanii bora wa kiume wa hip hop mwaka 2022. Hilo ni jambo la saba. Jambo la nane ni kwamba hadi sasa wimbo huu ambao amemshirikisha Jay Melody ndio wimbo pekee wa Billnass uliosikilizwa zaidi Boomplay ukiwa na stream zaidi ya milioni 53.7. Pia ndio wimbo wake uliotazamwa zaidi kwenye mtandao maarufu wa YouTube kwa muda wote akiwa na views zaidi ya milioni 14. Jambo la tisa ni kwamba wimbo wa Jay Melody Nakupenda alioutoa mwaka 2022 ndio wimbo wa pekee wa Bongofleva uliosikilizwa zaidi Boomplay kwa muda wote ukiwa na stream zaidi ya milioni 83, huku msanii huyo akiwa na jumla ya streams milioni 300 katika jukwaa hilo. Halafu nafasi ya 10 ni kwamba hadi sasa Jay Melody ndiye msanii aliyemwandikia Nandy nyimbo nyingi zaidi na zote zikafanya vizuri.
JayMelody kamwandikia Nandy nyimbo 4 ambazo ni Kivuruge ambaye alimwandikia mwaka 2017, alafu akaja akamwandikia Njiwa mwaka 2018 ambayo alishirikiana na Willy Paul msanii wa Kenya. Alafu akaja akafanya Haleluya mwaka 2019 ambayo pia bado aliamua kushirikiana na Willy Paul wa Kenya, na baadaye akaja akaandika Dumi ambayo alishirikiana na Billnass, hiyo ilikuwa ni mwaka 2020. Ikumbukwe wasanii wengine waliomwandikia Nandy ni pamoja na mumewe Billnass kwenye nyimbo ya Bugana mwaka 2019, alafu pia akaja akamwandikia New Couple mwaka 2021, alafu pia akamwandikia Da mwaka 2024. Pia kuna Mario ambaye alimwandikia Wasikudanganye mwaka 2017. Alafu kuna Nibakishie ambaye aliandikiwa na Kusa mwaka 2020 akiwa ameshirikiana na Alikiba na Lody Music. Napona ikaja ikaandikwa mwaka 2022 ambaye alishirikiana na Oxlade. Lakini je, nikuulize mtazamaji wangu, ni sawa tukisema Nandy kanufaika na vingi kutoka kwa JayMelody? Niachie mtazamo wako kwenye comment section. E bwana, mimi naitwa Rish Mizuka kutoka MizukaMedia, tukutane kwenye video ijayo.